Basi mtazamaji, baada ya kuwasili pale akawa anatiliwa kinywaji, lakini Master Fu alipomtazama usoni akagundua huyo mtu ni feki.
傅少侠，请喝茶。
Anasema, hebu niambie Hero Fu, kwa nini Ma Kongqun mpaka sasa hajawasili?
堂主可能在万马堂因为什么事给耽搁了。
Amechelewa kidogo kwa sababu ya mwaliko ambao ni wa harusi katika kasri. Basi mwamba akaitoa ile maski usoni, anamwambia aisee, una jicho zuri sana.
果然好眼力。
若是叶开，
Kumbe basi Ye Kai ameshajua nini ambacho nataraji kufanya, sio? Anajaribu kunichelewesha.
你不是他，
Akamwambia ndio, sasa wewe tu ndo umechelewa kuelewa. Basi Master Fu akaamua kuondoka.
你不想知道这是为什
Unataka kujua kwa nini Ye Kai amefanya hivyo?
么？哎，
Hebu niambie basi.
俩，
Yaonesha nyewe wawili mnafahamiana vizuri eh? Basi Master Fu akamwambia jamaa, mimi leo sitaki kuua mtu bwana.
那你
Jamaa naye anamwambia na mimi sitaki leo kuua mtu pia.
我就这，
Sasa kwa nini usimame hapo?
不行吗？
Si unajua kwamba huruhusiwi kuondoka tena hapa. Anampiga mkwala.
拔刀，
Waonaje basi ukiutoa upanga wako? Jamaa akamuuliza, Master Fu anamuuliza sasa nikishautoa inakuwaje?
只想见万马堂，
Master Fu anamwambia upanga wangu mimi nikiutoaga huo ni kwa ajili ya kuhakikisha damu inamwagika.
你的血。
Mchizi naye anamuonesha najiamini, anamwambia mimi siogopi, toa upanga tupambane. Master Fu wakati anaondoka, mchizi akaanza kumfuatilia. Sasa anaonekana anataka vita. We Fu Hongxue. Japokuwa anamzuia, lakini basi Master Fu Hongxue ni kama vile hakuwa tayari kupambana naye, hata upanga wake hakuuchomoa. Na hiki ni kitu tumekiona mara nyingi, mara kwa mara anapopambana unaweza kuona hatoagi upanga wake. Yaani utakuta anapigana bila hata kuuchomoa ule upanga. Wewe unaweza kuona hakuna kinachomzuia. Jamaa anapambana lakini wapi? Master Fu anapangua alafu anaendelea na safari. Sasa ilifikia wakati mchizi inaonekana nia yake ni kumchelewesha Master Fu asifike katika sherehe za harusi ambazo amealikwa. Lakini hilo eneo pia palikuwa na nyuki wengi sana.
我虽然决斗
Fu Hongxue, nilimwahidi Ye Kai kwamba hautamsumbua.
是你
Sasa ngoja tuone kitakachotokea. Nani basi kati yangu mimi na wewe ana upanga ambao unafanya kazi haraka? Mchizi akachokoza wale nyuki. Sasa Master Fu amezungukwa na nyuki wengi kabisa. Akatoa upanga wake akaanza kuutumia. Eti sasa wanashindana nani upanga wake una kasi kubwa. Katika kuhakikisha watakatakata wale nyuki katikati.
逃命。可是，如果把蜂王杀死了，
Na wakati huo basi jamaa akawa anamwambia unajua ukimuua malkia basi ujue umechokoza. Angalia kuna mmoja sasa alikuwa yuko mbali. Inaonyesha sijui ndo queen mwenyewe. Kila mmoja wao akaanza kumvizia. Sasa hawa nyuki walivyo wadogo, unajiuliza inakuwa kuwa vipi wameweza kumuona nyuki mdogo kiasi hicho kwa mbali kabisa. Lakini basi wote kwa pamoja inaonekana panga zao zina kasi nzuri.
平手
Bana, kumbe hauko vibaya.
不可以，
Aise, naweza kuondoka? Nimesema huwezi kuondoka.
意犹未尽。
你不是答应叶
Bado nahitaji kuongea na wewe zaidi. Vipi, si uliniahidi kwamba hautonisumbua? Sasa hawa ni wale wababe wawili ambao basi ukweli ni kwamba wana uwezo wa hali ya juu sana katika kupigana. Kwa hiyo basi wanacheleweshana hapa na pale katika kuhakikisha wote kila mmoja anaonesha tambo zake. Hii kidogo basi inamchelewesha sana Master Fu kuelekea katika sherehe za harusi. Na ni mkakati pia ambao Miss Ma alikuwa ameupanga, akihakikisha amemuomba Mwamba Ye Kai kwamba siku ya harusi inajulikana wazi kwamba Master Fu Hongxue alikuwa na nia ya dhati kabisa kuhakikisha atammaliza baba yake. Kwa hiyo basi ikiwezekana amsaidie. Sasa mwaliko umemfikia, lakini cha ajabu kufika katika harusi sasa ndio anacheleweshwa. Wakati ule alikuwa hataki kuutoa upanga wake, lakini sasa amelazimika kuutoa. Na kauli yake moja ambayo basi utaisahau, waga anasema kwamba yeye upanga wake ukitoka, kwa kawaida kabisa kazi yake ni moja tu. Kazi ni kuhakikisha kwamba lazima damu imwagike. Sasa angalia, kipindi hiki amekoswa kidogo sana, upanga umepita kwenye nguo yake.
又是一个平手。
Sasa jamaa alidhani yeye tu ndo amemkata, Lakini anakumbushwa kwamba hata na yeye pia upanga umepita kifuani. Mapambano yakaendelea. Basi vita vikawa vikali sana. Wakati huu basi nitakukumbusha kwamba unaweza kujiunga na kitu tunaita membership, na hii membership unaipata vipi? Kwenye channel yangu hapa utaona kuna, angalia kinachompata mwamba sasa. Yeye sasa mzinga wa nyuki wote umemdondokea.
我先走。
Basi anamwambia wakati unamalizana na hao nyuki wenye sumu, mimi inabidi niwahi. Sasa akapita juu kwa juu. Kijana akaachwa pale anashambuliwa. Hii maana yake ni kwamba basi Master Fu Hongxue huwezi kumzuia. Unaweza kujiunga na membership kwa kwenda kwenye profile ya channel hii, mbele kabisa kwenye channel hii, yani pale ambapo kuna profile ya picha yangu. Pale kwenye profile ya picha yangu utaona basi kuna sehemu hapo pameandikwa join. Ukiklik hapo basi utapata sehemu ambayo inakuambia kuna vifurushi au package za aina mbalimbali.
不见，
Chagua unachoweza kulipia, weka njia zako za malipo, na basi hapo hapo utakuwa member wetu maalum, VIP member.
有啊，不要自己的喜气。
Shout out kwa kaka Vis kutokea USA. Huyu ni moja kati ya watu wetu ambao nampa respect sana.
哎，其他
Nafikiri pia atakuwa member wetu hivi karibuni.
个门派113位宾客，
Angalia. Nafikiri leo tuna wageni wengi sana, wanaweza kufika angalau 140 na kitu.
别吩咐了。
Tumeshatengeneza maandalizi mazuri.
贵宾，
Na nafikiri pia Master Fu ni moja kati ya wageni wetu.
我可不是什么贵，
Tumewaandalia gari zuri ambalo pia litawabeba nyie pamoja.
还是要谢谢你们大老板的抬举。
Hebu niwashukuru nyinyi wote kwa kutuandalia pia usafiri.
只要等傅公子来了，
Ngoja tumsubirie kwanza Master Fu afike.
云有是不用
Ah, huwezi kumsubiria bwana, unamsubiria wa nini? Yeye si alishaondoka. Alishaondoka tena.
去哪里了？
Alielekea wapi?
去哪儿了？
Nani anaijua alikoelekea?
怪人，
Yule jamaa haeleweki bwana.
他不来，咱们
Kama haji haji, na kama atakuja atakuja, lakini mimi nafikiri tusimngoje, tuendelee tu na ratiba yetu.
没吃饭酒呢。
Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja.
好，
Hatuwezi kupoteza muda hapa siku nzima kumsubiri mtu ambaye hatujui kama atafika. Sasa sikiliza, hili ni lile eneo ambalo basi kuna lile kasri la starehe.
唐
Maana yake lazima usafiri kutoka kule, unapita katikati Central Plain, unaelekea sasa kwenye lile kasri kubwa ambalo basi ndiko aliko Miss Ma pamoja na Mwamba Murong
天八眼见
痕迹
Mianzhu. Sasa basi wakawa wanajadiliana wamsubirie aje waende naye au vipi. Umeona eh? Kwa hiyo basi gari lile likawashwa, maana yake farasi anafanya kazi, analivuta, wanaelekea kwenye harusi.
群大，
请，
Master Yi, wewe ni mdogo lakini una akili sana.
而且对这江湖上的
Jinsi ambavyo umeyafanikisha maswala mbalimbali katika familia mbalimbali katika eneo letu, unaonekana wewe ni mtu uko vizuri
荣事，
最后还是是笑话。
sana. Hamna haja ya kunisifu. Mimi ni mtu pia wa masihara kidogo.
我到今天也公子
Kwa hiyo mpaka leo unajua bado sijajua wewe unatokea katika dhehebu gani.
回家从
Mimi sijawahi kuwa na familia. Huwa nazurura zurura tu.
要
Na wala hata sijui nilikotoka. Yaani kusema ukweli mimi sio mtu mwenye historia.
那真是怪事了。
Si unaniona jinsi nilivyo?
天黄黄，地黄黄，
Sasa wakati tunaendelea, wakaanza kusikia kelele kelele.
夜无万马堂，刀
Kelele kelele hizi inaonekana upande wa pili palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anajiachia kitamba kwa maneno makali.
不香。
Alafu tena amelala chini kana kwamba basi hana shida na mtu, lakini alikuwa na kama chupa yake kubwa hivi au kibuyu cha pombe.
是谁？个发神
Wakamuuliza, wewe ni nani? Ni kwa nini umesimama hapa katikati ya njia?
堂的马队，
Unawezaje kuthubutu kuusitisha au kusimamisha msafara wetu?
我们马车上也有酒，既然乐大先生的酒壶已经空了，不如
Kama wewe ni mtu ambaye unatembea na pombe nzuri, umevaa vizuri, nini kingine ambacho kinakufanya mpaka unakaa katikati ya
小兄弟，
你是武
njia? Akawauliza, mnataka kunijua mimi ni nani?
乐大先生，
Basi akajibiwa na Master Ye Kai kwamba wewe, mimi nakujua, wewe unapenda kuwazalilisha watu katikati ya safari, hasa wanapopita katikati ya jangwa.
乐大先
Sasa hebu nikuulize, leo una mpango gani? Wakati wamepiga story, wakamwalika apande kwenye gari ili waelekee naye katika harusi. Jamani, kama amepewa lift.
好悠着点儿，
Sasa story zinaendelea.
因为我们万马堂已经备下了好酒好菜，在
Nimesikia kwamba basi katika harusi kuna pombe za kila aina ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya watu wanaopenda vinywaji. Nafikiri jamani, tuendelee kuenjoy hapa.
来，小兄弟，我们
Haya jamani, tugonge cheers.
及时行乐，敬乐大先生一杯。
干。
Basi wakagonga cheers pale, wanaendelea naye. Unajua Master Ye Kai ana akili sana.
Ana akili sana. Inavyosemekana huyu jamaa ni kwamba ni mtu ambaye ukiwa unapita katika safari hapo katikati ya jangwa, ni mtu mmoja ambaye anapenda sana kuwakamata watu, anawadhalilisha.
在酒桌
Yaani ni mtu anayechelewesha watu na anapenda sana pombe.
好色无胆，好酒无量，
Sasa Master Yi kama kawaida anajuaga story za kila mtu. Akaanza kumpa story jamaa yake pale. Anamwambia huyu jamaa ni mtu wa pombe na
何妨？
乐先生如
wanawake. Sasa jamaa anamwambia ese, kumbe unawafahamu watu wengi sana.
追呀！
Master Yi, wewe unaonekana kwamba unawajua watu mbalimbali na tabia zao na mambo wanayoyafanya.
等待我们的。
Anamwambia ndio, mimi bwana sijui ni nani ambaye basi amefanya jambo, sina habari zake, napenda sana kuzipata habari. Wakawa wanaendelea na safari.
家先去休息。
慢着，
请。
我们车上还有一位客人。
叶公子不是在开玩笑吧？我们同乘一辆车而来，如果车里真有另外一个人的话，我怎么会？
Yaani Master Yi, mimi na wewe tumesafiri pamoja kote huko mpaka tumefika hapa. Inawezekana vipi kuna mtu mwingine kwenye safari yetu alafu mimi nisijue?
你本该和我们一起坐在车厢里面喝酒聊，
Yaonekana umekaa na sisi katika gari wakati tunasafiri wakati wote huo, lakini basi bado unaendelea kutaka kutoa masharti magumu.
在下着实
Hakika mkuu una jicho zuri.
应该是我佩服阁下才对。
Acha nikupe tu heshima.
一瞬，从车里钻出，点了车夫的穴，换了他的衣服，又将他抛入路。
Mimi najua tangu mapema tu wakati tuliposimama yupo mtu ulimtoa katika gari, wewe ukaketi hapo na ulidhani kwamba mimi sijui kwamba wewe ndio unaendesha gari.
游丝。
Kwa hiyo unajua mimi ni nani?
天蜘蛛之外，谁还能有如此又快又狠又？
Ukiacha wakorofi wengine wote wenye ujuzi wa kupambana, ni nani mwingine kama si wewe ambaye basi tunafahamiana kitambo? Akacheka akashuka kwenye gari. Kwa kujiamini akasogea mpaka pale karibu.
林中大名鼎鼎的飞天蜘蛛，
Kwa hiyo huyu ni mgeni maarufu kutoka Flying Spider.
不虚传呐！
Leo tumekutana. Wababe wengi walikuja kwenye hii harusi na wengi pia wanamtaka sana Ma Kongqun. Bosi Shao yuko pale kidogo, akaingia brother Fu Hongxue.
等了一个时辰走了，
Wamekusubiri masaa na masaa mpaka imebidi waondoke. Sasa unaelekea wapi?
是不能等到明天吗？
Umeshachelewa.
现在无名居就剩下你我二人，何不坐下来陪我喝一杯呢？
Sasa ukiniacha hapa peke yangu inakuwaje? Inabidi ubaki hapa angalau tupate kinywaji pamoja. Jamaa akasema mimi sinywaji pombe.
那你爱听故事吗？
Hebu nikwambie, unaonaje nikikusimulia hadithi? Hapa wamebaki wako wawili tu. Jamaa akashangaa, hadithi tena?
只可惜我也不会说故。
Ingawa basi utanihurumia, mimi si msimuliaji mzuri. Mimi ni msoma nyota tu.
是凶还是吉呀？
我错。
Unataka kujua zaidi? Akasema mimi siamini uchawi.
这一卦呢，
Basi ngoja nikwambie hata kama uamini. Manake utabiri huu unahusiana na kasiri. Basi kwa tambo kabisa kaanza kupiga kinywaji na nini, ataka kumsimulia kitu. Sasa jamaa yuko macho pale anamsikiliza ili apate kujua nini kinaendelea.
乌云之中还藏着一把刀，刀上还滴
Anamwambia kuna kitu ambacho kimewahi kujificha mahala. Basi akakatisha kumwambia unajua kuna wageni wengi sana wamefika kwenye harusi. Anaambiwa lakini wewe hujafika. Anamwambia mwaka huu
正好冲太岁。
nyota inaonyesha kwamba kutakuwa na maafa.
肖老板，应该改行去当算命的。
Akamwambia bosi Shao, mimi nafikiri basi kama ndio hivyo uwe mganga kabisa.
可惜我只见到别人的祸，
Kwa bahati mbaya sana mimi naona yale mabaya tu yanayokuja. Hiko ndo kitu pekee ambacho naweza nikakuelezea. Inaonekana baada ya kusema hivyo akaugusa moyo wa kijana Master Fu Hongxue. Jamaa akaamua kwenda kuketi na kusikiliza zaidi. Basi alipoketi pale stories zikawa zinaendelea. Bosi Shao akawa amejiketisha pale attention kabisa. Hero Fu,
有很多心事。
inaonekana yako mambo ambayo yamekulemea kwenye moyo wako.
没有烦心的事。
Na sasa nikwambie tu, huna haja ya kuishi kwa mashaka hivyo.
因为你一生下来，别人的心事纠缠着不掉。
Tangu ulipozaliwa matatizo yamekuzunguka na unashindwa kutoka kwenye hayo matatizo.
难道我的头顶也有一把刀？
Anamwambia pia nasubiri upanga wangu uanguke.
不管碰到什么事，都能逢凶化吉。
Hata kama watu wazuri kiasi gani wakikuzunguka, huwa wanaishilia kupatwa na mabaya.
贵人的意思，就是喜欢
Basi maana yake ni kwamba napomaanisha hivyo, wale watu wote wanaokupenda au ambao wangeweza kukusaidia huwaga wanapatwa na mabaya. Anamwambia uhitaji kunielezea zaidi.
Akaweka hela hapo chini.
借无名居的老马。
Naomba basi uniruhusu niende na uniazime farasi.
啊，想要赶，
Sihitaji kukuazima farasi ikiwa una haraka ya kwenda.
不过无名居那匹老马已经被
Farasi wako mimi nadhani alishachukuliwa kitambo. Alichukuliwa na nani?
他正在等你。
Kuna binti anakungojea. Upande wa pili kule Miss Ma anaonekana mwenye huzuni sana. Hadi inafika wakati huu nguo yake harusi bado hajaivaa. Hii basi inashangaza kabisa. Yaonesha mwanaume ambaye anataka kumwoa basi si chaguo lake. Anaitwa Murong Minzu, mwanaume anayefaa kumwoa. Na basi wakati huo unaona hapo basi kulikuwa na wito. Bosi Shao alimueleza Brother Fu ya kwamba huyo mwanamke yuko kwenye chumba anakungojea. Alipoingia mule ndani anampata yule mwanamke yuko kule ndani akimsubiria. Hii ndio ilikuwa siku yake harusi, lakini aliamua kujichanganya kwenda kuwa pamoja na Brother Fu Hongxue. Alijiachia, lakini Brother Fu Hongxue yashangaza, hakuwa tayari kwa hilo. Anamuuliza unafanya nini? Anamwambia kesho mimi nitaolewa na anaolewa na mwanaume nisiyemtaka.
讨厌的人。
Hasa maana yake ni kwamba anataka kuutumia muda huu kufanya kila kitu anachokihitaji. Sasa yaonesha pia Brother Fu Hongxue aliamua kulipokea hili na kusupport movement, unajua movement for democratic change, au vipi? Kwa kifupi UASA.
去想昨天的事，
Ala, ebana. Haya basi ndio hivyo, unaweza kuona hapa wakapeana peana pale.
今天
Binti akamwambia unajua leo ndio muda pekee ambao mimi na wewe tunaweza kuutumia kabla sijaingia rasmi katika ndoa.
就现在。
Maana yake binti anataka kumalizia ujana hapa, alafu kesho yeye ni mke wa mtu. Bana hii kali sana hii. Basi ikawa ndio hivyo, wamejiachia pale na nini, mambo kama hayo, kila kitu kikafanyika hapo. Mtoto wa kike anajiachia tu, hataki kujua nini wala nini. Siku ile basi ilikuwa raha kweli. Kijana naye bwana alijipatia raha sio kidogo bwana, unaona eh? Kila kitu kilikuwa chake siku hiyo, na kama ambavyo unaweza kuona katika kasri hapo ambapo basi panaitwa Nameless Pavilion. Unaona kabisa watu wote walikuwa washaondoka na kila kitu kilitupwa mbali. Kazi kazi, mambo ndio hayo. Basi ndio hivyo mtazamaji, karibu sana utangaze biashara yako hapa. Ikiwa unahitaji kutangaza biashara yako, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ambayo unaiona kwenye skrini yako mara kwa mara. Mimi niko nasubiri tu wewe uweze kuwasiliana nami ili mambo mengine yote yafuate. Lakini pia karibu sana, unaweza kusubscribe katika YouTube yangu ya Recap, Movie Recaps, inaitwa ya Lukindo. Nimekuandikia jinsi inavyoandikwa, lakini kuna nyingine pia inaitwa Mr. Lukindo ambayo pia nimekuandikia jinsi inavyoandikwa. Ingia katika channel hiyo, subscribe pale, mambo mazuri yasije yakakupita. Sasa wenzetu bwana, kwa kihistoria ni kwamba wanawake zamani zile walikuwa haswa wale wanaoenda kuolewa katika familia za kifalme walikuwa kwanza, yani sifa yao mojawapo ni kuwa lazima wawe mabikra, yani wanawake ambao hawatambui kabisa ndoa ama hawajawahi kabisa kuwa katika ndoa au mahusiano. Sasa hiyo ni moja kati ya sifa, lakini inashangaza kwamba basi bibie huyu aliamua kuonesha wazi moyo wake kwamba upo kwa Master Fu Hongxue na akaamua kuutoa huo usichana wake kwa Master Fu Hongxue. Kwa hiyo mwamba inafika asubuhi, ajabu ni kama hata kujigeuza ni tabu. Inaonekana ametumika kweli bwana.
大婚之，
Pale kulikuwa kuna barua, anasema harusi yangu ni leo, kwa hiyo nakuaga na nakushukuru kwa kila kitu.
我不想让你看到我血溅七。
Naomba usije katika harusi, nisingependa kukuona. Manake nikikuona nitakumbuka kila kitu ambacho nimefanya na wewe jana usiku.
你的酒，
Nisamehe kama ikiwa basi ulikunywa kupitiliza, naamini basi pia imekusaidia angalau viungo vyako vimepata kupumzika na kurelax kidogo.
才不会。
Mimi kusema ukweli, moyo wangu unaniuma sana na sijui kama nitajisikia vizuri hata baada ya hapa. Anamwambia ukweli ni kwamba nilikuwa na usiku mzuri sana, ni usiku ambao sintawahi kuujutia. Ni mimi Miss Ma Fangling. Ameandika pale namna hiyo, barua safi kabisa. Sasa kijana kuna kinywaji alipewa, lakini kuna kitu kingine pia alipewa. Umeshanielewa kitu, eh? Elewa neno kitu. Sasa hicho kitu ndio kimemfanya kijana hata kuinuka, sijui magoti tena yafanye kazi, ndio hivyo tena hajiwezi tena mtazamaji.
Kijana apewa mpaka hawezi kuinuka. Haya mtazamaji, basi tutakutana kwenye episode inayofuata. Muendelezo wa tamthilia hii upo, kwa hiyo kaa karibu na mimi, hakikisha una bando la kutosha. Mimi na wewe tutakwenda hadi tamati, burudani lazima iendelee.